Television, the City Station.
Dhima kubwa ni kuhakikisha kwamba elimu ya sayansi inapewa kipaumbele kiasi kwamba vijana wadogo wanakuwa wanasayansi bora Afrika ili tupate maendeleo makubwa kwenye eneo la sayansi. Kuwajengea uwezo walimu leo. Leo tuko na walimu hapa karibu wa shule 16 tofauti, na tunajaribu kuwajengea uwezo pamoja na watendakazi ambao wanaweza kujengea vifaa vya kutumika kwenye kufundishia sayansi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba naweza kuwafikia watu wengi zaidi kulingana na malengo ambayo tumeambiwa hapa mjini Tanga ni kutengeneza mji rafiki kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo na sisi kama Project Inspire na sisi kama Next Einstein Forum, lengo letu ni kuchangia kwenye juhudi hizo katika kuboresha elimu ya sayansi. Napenda kutoa wito kwa wananchi, hasa wazazi ambao wana watoto wenye kupenda kujua. Umri wa watoto ni umri wa kupenda kujua, kudadisi vitu, kuchangamsha akili, na fursa ambazo tunawapa sisi ni kuweza kutumia hiyo udadisi wao kuwa wanasayansi bora. Kwa hiyo ni vizuri tukawapa fursa ya kwenda kutoka, wadada, wakaka, watoto wa kike, watoto wa kiume, wote waweze kupata fursa za kujifunza masomo haya ya sayansi, teknolojia, uinjinia na mahesabu vizuri. Kwa hiyo tunaomba mtupe ushirikiano kwenye kujenga taifa letu.
We are here to make a workshop on exploration more than explanation. It means that we are going to discover the natural phenomena around us by discovering, by exploring the nature, by doing some hands-on activities with spare parts, with everyday objects, with bottles, with rubber bands, with funnels that in Mria, what's called in Mridia, yeah.
Mrija.
So funny story about yesterday. By the way, this is the first approach about the first day of the workshop. In the second day, we are going to build exhibit. An exhibit is a piece of art, in my opinion, in which a natural phenomena takes place if people do something with the exhibit itself. It means it doesn't need any explanation, but it's something that you can interact with. Well, better than said, just people interact, but you can do something with the exhibit in order to see and to live a natural phenomenon, an experience. And here we are with teachers, 16 teachers, 6 people from the VETA, the school VETA, craft workers, and 9 people from the Project Inspire group. And the idea is that we are going to build different groups, 8 or 9 groups, and each group is going to build an exhibit. So tomorrow in the evening, I hope we will set up a small but great science room center with at least 5, 6 exhibits that can give the possibility and opportunity to live the natural phenomena just by playing with it. So exploration more than explanation.
Mpango wetu ulikuwa ni kuanza na wanafunzi kuanzia wakiwa wadogo kabisa na kwenda nao wakiwa wakubwa. Lakini ikitokea kwa mfano mwanafunzi yupo kwenye training yetu na ameshindwa kuendelea na masomo yake ya sekondari, sasa huyo mwanafunzi tutamwangalia kama atakuwa ameonyesha kipaji chochote au nia ya kuweza kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na ugunduzi, science, teknolojia, engineering na mahesabu. Tutaweza kumtafutia platform tofauti ambazo anaweza kaendeleza ule ujuzi wake na kuweza kujiajiri, kwa sababu kufeli shule hatuamini kama ndipo amefeli maisha. Kwa hiyo mtu ambaye atashindwa kufikia hayo malengo yake inabidi ajitahidi kuonesha nia na uwezo na kipaji alichonacho.
Tanga Television, the City Station.